Wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiungwana ni kushukuru. Uungwana ni kushukuru kwa sababu wakati mwingine usiposhukuriwa unaweza ukafikiri watu hawaoni unachokifanya. Mimi kwanza kabla sijaenda kwenye swala la shukurani, ningetaka kwanza nianze na utangulizi wa kuizungumzia nchi. Maana mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ningependa pia nizungumzie nchi yangu ili Watanzania wapate kuelewa. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, nataka niseme nchi yetu inakuwa. Tanzania inaenda mbele kwa kasi. Hata kama baadhi ya mambo yanaonekana kama yanakuwa na yanaenda taratibu, lakini kwa ujumla wake nchi yetu inakuwa. Mtu mwingine anaweza akanyuka akasema Tanzania haiendi popote, hatuoni kinachoendelea. Hasa vijana wadogo wadogo hawa wanaitwa microwave generation, hawa wa umri mdogo mdogo hawa wanaweza akasema hatuoni kinachoendelea. Lakini mimi nataka niwaambie, wakati tunapata uhuru mwaka 61, Tanzania ilikuwa na kilomita 1300 tu za lami. Lakini leo hii Tanzania ina kilomita karibu 14,000 za lami. Hiyo ni hatua moja kubwa sana. Wakati tunapata uhuru mwaka 61, life expectancy, umri wa kuishi wa Mtanzania ulikuwa miaka 47. Miaka 47, yani ndio umri wa kuishi. Lakini leo hii miaka mingi baadaye, 2022, umri wa kuishi wa Mtanzania kwa data za Shirika la Afya Duniani ni miaka 67. Kwa hiyo hiyo haikuja kama zawadi kwamba wakati tunapata uhuru tulikuwa tunaweza kuishi miaka 47 tu. Lakini leo hii Mtanzania anaweza kuishi miaka 67, umri wa kuishi, life expectancy. Hiyo haikuja kama zawadi, ni matokeo ya sera nzuri za afya za nchi yetu, kwamba Tanzania imejitahidi sasa wananchi wake wanaweza kuishi umri mrefu zaidi. Kwa hiyo kwa mambo mengi ukiangalia, angalia kwenye afya, angalia kwenye elimu, idadi ya vyuo vikuu tulivyonavyo, shule tulizonazo, kwa sababu nchi hii inapiga hatua kubwa kimaendeleo. Ni vizuri sana kufika mahali pia tukakubali kabisa ya kwamba nchi yetu inaenda mbele kwa kasi ikilinganishwa na kule tulikotoka. Kwa hiyo nitaka tu nianze kuizungumzia swala hilo ili watu waweze kuelewa. Kwa hiyo ni kweli mambo ni magumu, maisha yamekuwa magumu, upatikanaji wa pesa umekuwa mgumu mitaani, pengine maisha yanaonekana magumu, watu wanashindwa kumudu maisha, lakini ukiangalia kwa ujumla wake kuna hatua fulani tunapiga kama taifa. Kwa hiyo nitaka niwaambie Watanzania wenzangu kwamba hapa tulipo ni pazuri na tunakokwenda ni kuzuri zaidi. Kwa hiyo ni vizuri wananchi waendelee kuwa na matumaini, wasikate tamaa kwamba pengine tunarudi nyuma. Hapana, tunaenda tunakuwa. Kwa hiyo nitaka nizungumzie hilo Tanzania waweze kuelewa na waendelee kunyanyuka asubuhi kwenda kazini. Huwa nasema kinachomfanya mtu aamke asubuhi kwenda kazini kila siku ni tumaini. Watanzania wenzangu wanaonisikiliza wasipoteze tumaini. Wawe na matumaini ya kwamba tuko hapa, tunakokwenda ni pazuri zaidi, hata kama tunapita kwenye changamoto hivi sasa za dunia. Maana dunia nzima iko kwenye changamoto kwa hivi sasa. Yaani huwezi kusema kuna nchi ambayo haina changamoto yoyote. Ukitazama Marekani na changamoto, Uingereza wana changamoto, wameweka waziri mkuu kakaa wiki 6 tu akatoka. Uchumi wa nchi dunia nzima, uchumi umetikisika. Lakini liko tumaini kubwa sana ya kwamba tunakokwenda Tanzania itakuwa ni miongoni mwa nchi zenye uwezo mkubwa sana kiuchumi. Ukiangalia maliasili tulizonazo, utajiri tulionao, na Mungu ametubariki. Tuna mali nyingi sana ardhini, tuna mali nyingi sana baharini, tuna mali nyingi sana juu ya ardhi. Kikubwa ni kuendelea kuwa na uongozi bora, uongozi wenye maono ambao unaona tunakokwenda na una malengo ya kufika mbali na kusimamia vizuri utajiri tulionao ili hatimaye tuweze kupiga hatua kiuchumi. Wajukuu zetu na watoto wetu watakaokuja baada ya sisi waje wafurahi kwamba sisi tuliotangulia kuishi kabla yao tulifanya maamuzi sahihi. Kwa nataka kuwatia moyo wa Tanzania wenzangu Ya kwamba ni kweli hali ya uchumi, maisha ni magumu sana, hata mimi napata shida sana sasa hivi, lakini nataka niwaambie tu ya kwamba tutavuka na tutavuka kwa ushindi mkubwa. Na ukijaribu kulinganisha katika nchi, kwa mfano nchi zetu hapa za Afrika Mashariki, pengine sisi wa Tanzania tuna nafuu kubwa sana kuliko nchi nyingine zinazotuzunguka. Kwa nataka kuwahimiza Watanzania wenzangu kwamba tuendelee kuchapa kazi, tuamke asubuhi, twende kazini, turudi nyumbani jioni, tumepiga hatua, hata kama ni hatua ndogo ndogo, lakini kila siku upige hatua, usibaki nyumbani kulalamika. Jamii kubwa ya watu wengi pengine tunataka tu kulalamika, kulalamika, kulalamika. Ni kweli lazima tupige paza sauti tunapokuwa na shida nyingi, lakini kikubwa ni kuamka na kwenda kazini. Mimi huwa na msemo wangu, na sijui kama msemo ni wa kila mtu, ya kama maisha yangu mimi ni yangu, yaani siwezi kumkabidhi mtu mwingine. Siwezi kusema niko hivi kwa sababu fulani hajanifanyia hivi, niko hivi kwa sababu fulani. Unajua, ukiamka kila siku unasema serikali, unasema mwalimu, unasema uongozi, meneja, nani. Hapana, nataka uwe mtu wa kwanza kuchukua hatua na kusema nataka nipige hatua kwenda mbele, nitoke hapa nilipo, nipige hatua maishani mwangu. Kwa hiyo nataka kuwahimiza Watanzania wenzangu tufanye kazi, tuamke asubuhi, tupige kazi, anayelima alime, anayefanya biashara afanye biashara, ili mwisho wa siku tuweze kupiga hatua. Sasa baada ya kuyasema hayo, nataka sasa nirejee kwenye pointi yangu moja muhimu sana ambayo nataka kuwaeleza Watanzania kuhusu kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimekuwa mbunge kwa takriban miaka miwili sasa. Hata naingia katika jimbo letu la Buchosa, hali ya barabara kwa mfano ilikuwa mbaya sana. Barabara zilikuwa zipitiki na maji, huduma za maji zilikuwa sio nzuri, elimu ilikuwa iko duni, hatulikuwa na uhaba mkubwa wa madarasa. Watoto wetu wengi walikuwa wanasoma watoto wengi sana kwenye darasa moja. Lakini hivi ninavyoongea na nyinyi, kwa niaba ya wananchi wa Buchosa nataka kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwanza tumeletewa kivuko. Kivuko kinakuja kipya katika eneo la Nyakaliro kwenda Kome. Kivuko hiki kinaitwa Sabasaba. Labda nisitumie neno kipya. Kilikuwepo, kimekarabatiwa, kimeboreshwa, kina hali nzuri, kimekuwa sawa sawa na kipya. Kinaletwa sasa kianze kufanya kazi kati ya Nyakaliro kwenda Kome. Watu wa Kome ambao walikuwa wanatumia kivuko kidogo sana, wana hatari ya kuzama, sasa wanatoa kivuko kipya. Nitumie neno kipya kwa sababu ni kama kipya kabisa, kinaitwa Sabasaba. Kwa muda mrefu wamepata shida. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kivuko hiki ambacho kitaokoa, kitasaidia maisha ya watu wa Kome. Watu wa Kome, watu wa Nyakaliro wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili. Mimi kwa niaba yao kama mbunge wao naomba nifikie shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa barabara ya lami. Barabara ya lami kutoka Sengerema kwenda kwenye jimbo letu la Buchosa kule Nyehunge, kilomita 54. Mheshimiwa Rais aliruhusu pesa, zilitolewa pesa karibu bilioni 56 kwa ajili ya kutengeneza barabara ile. Mwanzoni ilikuwa bilioni 82 kwa sababu ilikuwa ni Sengerema Nyehunge afu Nyehunge Kahunda. Sehemu ya Nyehunge Kahunda imeondolewa kwanza. Sasa hivi wanaanza kutengeneza barabara ya lami kutoka Sengerema kwenda Nyehunge. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu, wananchi wa Buchosa wanaenda kushuhudia barabara ya lami. Mimi nimezaliwa Buchosa, sijawahi kuona lami. Hakujawahi kuwa na lami kwenye jimbo la Buchosa, inakwenda kwa mara ya kwanza. Mama Samia Suluhu Hassan anatuletea lami. Mama, tunakushukuru sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwakumbuka wananchi wa Buchosa. Sio hilo tu peke yake. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miradi ya maji. Buchosa imeletewa bilioni 15 za miradi ya maji. Tuna mradi wa maji wa Bupandwa bilioni 6. Tuna mradi wa maji wa Kafunzo bilioni 3. Tuna mradi wa maji wa Bugoro bilioni 1.2. Kuna mradi wa maji wa Kazunzu bilioni 1.3. Ukijumlisha na miradi mingine midogo midogo tuna karibu bilioni 15 za maji. Na niko hapa mbele ya vyombo vya habari kusema namshukuru sana Mheshimiwa Rais Kwa kuondolea kero akina mama wa Buchosa kwamba sasa watakuwa na maji ya kutosha kabisa katika jimbo zima la Buchosa. Mama, tunakushukuru sana kwa jambo hilo. Lakini nataka nizungumzie ishu ya barabara. Barabara za Buchosa kama nilivyosema zilikuwa ni barabara mbovu sana. Lakini niwaeleze kweli, pamoja barabara lami ile nimeshaiongelea, nataka niseme kuna fedha za barabara ya TARURA, zile za vijijini kabisa, ukiacha barabara kubwa. TARURA peke yake kwa mwaka jana wa fedha tuliletewa bilioni 2.2. Mwaka huu tuna bilioni 2.1 mwaka huu wa fedha. Zote za kuendelea kuzikarabati barabara zetu kule ambazo sio za lami ziendelee kupitika vizuri. Sasa hivi wananchi wa Buchosa wanasafiri kwa muda mfupi kutoka Buchosa hadi Mwanza na kurudi, jambo ambalo lilikuwa haliwezekani. Zamani ilikuwa kusafiri kwa masaa 7, lakini sasa hivi unasafiri kwa saa 1.5. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli, kwa niaba ya wananchi wa Buchosa naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo jema. TANROADS pia, TANROADS mwaka jana walikuwa na milioni 921. Milioni 921 za barabara. Mwaka huu wana milioni 941. Zote zimeletwa na Mheshimiwa Rais kwa
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.